Hapa kwetu kata ya Tembo ni changamoto, kwa sababu wanaume zetu wanalazimika kulinda tembo pasipo na mafunzo yoyote. Ina maana ikatokea bahati mbaya, tunatakiwa kuwa wajane, na sisi tuna familia na tuna watoto, na wanaume zetu ndio tunawategemea. Wanaathiri kwa sehemu kubwa, kwa sababu tunalazimika kuvuna mazao kabla hayajakomaa na hayafai. Hata hapa hivi tunapoongea, na heka 3 za mazao zimeliwa zote. Hapa hivi tunavyoongea, sio alizeti, sio mahindi, yote yameharibika. Tumeshalalamika mara nyingi sana, lakini kila wakija wanasema tuzoeane na tembo. Sijui yule mnyama anafaa kuzoeana na binadamu kweli? Mchana saa hizi wametulia kwenye mapori, lakini ikishafika saa 1 tembo nao wanatoka kuingia kwenye mashamba yetu. Kwa hiyo nalinda kuanzia saa 1 mpaka asubuhi. Wewe mwanamke umekaa ndani umeshikilia roho. Mume wako akirudi, kumbe mimi niliolewa. Kwa usiku mzima wewe ni mjane. Huwezi kusema kuwa kunaweza kukawa na uzalishaji mzuri, kwa sababu kama mume anaishi porini, akirudi asubuhi amechoka baridi ile na bado anatakiwa aende akatafutie watoto chakula, anaweza kukuzalisha kwa namna gani? Kilio chetu kwa serikali, tungependekeza kama uwezekano upo, waweze kuwadhibiti wanyama hawa wasiwe waharibifu katika mazao yetu, kwa sababu hata wakiharibu mazao yetu sisi ndio tunaoteseka na watoto wetu ndio wanaoteseka, kwa sababu hata ile stahiki ya kifuta machozi hapa kwetu haipatikani.
Lakini swala ambalo lilikuwa linazungumziwa hapa, habari ya hawa wanyama tembo, ni swala ambalo limekuwa ni kero kubwa, hasa upande wa elimu, elimu ya msingi, elimu ya sekondari, upande wa afya, kulipia bima ni matatizo makubwa, kwa sababu watu hawavuni kwa sababu ya hawa wanyama. Kweli mafunzo watu wamepewa hapa, lakini kila funzo unapopewa kwa msimu huu, tembo nao wanabadilisha station hii. Leo mnawafukuza na tochi, kesho mnatengeneza vilipuzi. Hawajali, tembo wanabadilisha kila kukicha na kila msimu. Hichi wanasema kifuta machozi, nadhani ni katiba ambayo haiko vizuri. Katiba ya Jamhuri ya Muungano haiwatetei wakulima. Mtu unawezaje kulima eka moja uambiwe kuliwa eka moja uambiwe eti utalipwa 100,000? Mbegu ni ghali inayopanda ile eka moja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo haviko fair. Watu wengi wameshauawa hapa. Kuna mzee mmoja tulikuwa naye siku tukaenda ziwani baharini kule, mimi ni mvuvi, tumeketi naye hivi, bwana washa sigara hiyo zima, nasikia kama dalili za tembo amezima kweli. Mwenzangu amechukuliwa hapa hapa nikiona hivi na tembo.
Kwa hiyo mgongano wa wananchi na wanyama ni mkubwa sana kuliko maeneo mengine, lakini huwa inafika wakati wanyama sasa kule hali inapokuwa mbaya mbugani, wanapokosekana chakula kule, majani ya kutosha, inapokosekana maji ya kutosha, basi wale tembo huwa wanatoka kule wanaingia sasa kwenye makazi ya watu, kwenye mashamba ya watu. Sasa sio tembo tu, huwa wanatoka mpaka nyati, na wenyewe wanatoka mbugani wanaingia kwenye makazi katika kuhakikisha hiyo kwenda kutafuta maji na nini. Kwa hiyo sasa hivi kikundi ambavyo vimeundwa hivi, Oikos wameleta program nyingine ya kufundisha hawa vijana ambao watakuwa shughuli yao mkubwa mbali na kulinda mgongano ule wa binadamu na wanyama, lakini sasa kulinda mashamba, mazao ya wakulima. Sasa hivi tutawashauri tu ndugu zetu waendelee kulima na vijana wetu hao wako tayari, basi na kwa kupitia wataalamu hao wa wanyamapori moja kwa moja kutakuwa kuna ulinzi wa maeneo ya mashamba ili kuhakikisha kwamba mashamba yanayolimwa hayapati madhara yoyote ya wanyama hawa waharibifu, mfano tembo na pengine kwa watu wenye mifugo kama fisi na simba. Kikubwa zaidi ambacho tunakisema ni kwamba kwenye wilaya yetu pia tulibahatika kupata kituo ambacho kipo kwa koa. Serikali ilitupa kwenye kanda kaskazini, si pekee yetu tulipata kati ya vituo ambavyo vilitolewa nchi nzima kwenye maeneo ambayo kuna mgongano kati ya wanyama na binadamu. Kwa kituo kile kipo na kimeleta askari wachache na magari ambayo yanasaidia katika kufanya doria.
Lakini pia kwa kushirikiana na hawa VJs, vijana wetu ambao wamepewa mafunzo ambao wanashirikiana na askari wa TAWA.